Afisi ya MCBC eneo la Makupa. Tunakutana na Shahid Bat, ni mwanabiashara wa malori akifahamika kumiliki mabasi ya Modern Coast. Afisi ni yake na mwanawe Harun Bat ambaye amefanya kazi na babake tangu arudi nyumbani kutoka masomoni. Anatufahamisha kuhusu uhusiano alionao na mwanawe hasa katika biashara.
Hata vitu mingi sio mimi nafundisha yeye, yeye nafundisha mimi. So sababu ile time hawa naangalia hawa kushasoma ndani ya university, na saa ile sisi kushasoma ndani ya university yetu ni mambo ya zamani, na sasa niko vile ndani ya Swahili sisi nasema watoto ya .com.
Kuwa kupitia mafunzo aliyopata kwa upelelezi wa biashara ya malori ya babake ndipo alipofikiria kuanzisha kampuni ya mabasi ya Modern Coast. Harun ana umri wa miaka 24 tu, lakini amejimudu kushindana na makampuni mengine makubwa.
Tangu nilikuwa dogo, baba yangu hapana mwambia mimi iko lazima biashara ifanyiliwe namna hii au namna hii. Yeye anapeleka tu mimi na yeye na mimi nione. Na wapi naona kama iko mkosa au kitu mzuri anaendelea, nimwambie ye pia. Hata kama niko dogo na sielewi, lakini nimwambie ye.
Toka Ulaya na kuja hapa, mimi na badala ko yeye ende nje ko rafiki ya jamaa ya kae huko napoteza wakati, nakuja na mimi kazini mchana, nakaa hapa ndani ya workshop, nakaa hapa ndani ya ofisi, saa kidogo ofisi, saa kidogo huko workshop, saa kidogo huko nje. So tangu yeye iko dogo, yeye saa yote nakuja hapa na angalia tu vile kazi inaendelea.
Isitoshe, tunabaini kuwa tangu mtoto mdogo Harun amekuwa akifika kazini na babake na hivyo basi kuingiwa na hamu ya kufanya biashara. Ni utaratibu anaofuata Shahid Bat kwa wanawe. Mfano ni mwanawe wa umri wa mwaka mmoja tu. Tayari humtembeza kazini na anasema ni njia mojawapo ya kufanya kuweza kujifunza mapema. Lakini zaidi ni maadili mema anayosema amekuwa akimfunza kutokana na mfano wake.
Fanya kazi na imani na roho safi, bila kudanganya watu, bila kuongea rongo, hata Mungu pia analetea baraka. Na vile mimi nafanya progress ndani ya maisha yangu ni imani yangu tu.
Ya baba.
Japo mawaidha anayotoa kwa wazazi ni kuzingatia masomo zaidi kwa wana wao na kuhakikisha kuwa wanafanya vyema katika masomo wanayochagua bila kuwalazimisha na kuwaacha wenyewe kuamua iwapo wanapendelea biashara au la, na kuhakikisha kuwa wanajihusisha katika maisha ya wana wao.
You must should be giving enough time to the kids, and you should be all the time aware of what your kids think, what they do, where they go. Are they roaming around with good people, good boys, or bad boys?
Na ndivyo familia yake imejimudu kusimama wima katika biashara ambayo anatarajia itabaki kwenye familia kizazi hadi kizazi. Sawia na mfanyabiashara na waziri wa zamani Njenga Karume, yeye ana wana 10 na jinsi alivyowalea katika biashara na kuwakuza ni kupitia kuwafunza kujitafutia.
Watoto wengine wanadanganywa, hata msifanye kazi ni mali yenu na nini, na ni ujinga kwa sababu hiyo sio yao. Inatakiwa watu watafute ya wao. Kwa hivyo mimi vile sasa ni vile ninaleta wangu, I'm happy vile ninawaleta na wameanza kunisaidia, na mimi ninajua mipango hiyo ni ninapanga. Hata nyinyi mmeona sana, ni mahali pengi watoto wanakataa kazi hata kwa sababu kuna mali. Hakuna mali nyingi, mali inaweza kuisha. Hakuna mali nyingi hata haiwezi kuisha kama huichungi na kuiangalia.
Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.